Maandalizi ya utoboaji wa handaki lenye urefu wa kilomita 1 ambapo treni itapita yamekamilika na kinachosubiriwa sasa ni zoezi la kuanza kuutoboa mlima huu ambapo mashine za utoboaji zimeanza kupelekwa eneo la Kilosa umbali wa kilomita 270. Kwa mujibu wa meneja mradi wa ujenzi wa reli hii ya kisasa ya SGR kwa kipande cha Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida, Mhandisi Faustin Kataraia amesema kuwa mapema mwezi wa 7 zoezi hili litaanza rasmi.
Sasa maandalizi yote kwa ajili ya utoboaji kuanza ni kama yamekamilika. Hizi hatua ulizoona ni za mwisho mwisho, utakuwa umeona mashine inatoboa ili kuweka zile bolts ndefu ndefu. Kuna bolt ambazo tunaziweka ili kukazia hizo kuta ambazo tumezipiga zege kwa mashine ili zikae vizuri tayari kwa kuanza kutoboa. Kwa sasa hapa tunapoongea mashine za kutoboa zinakaribia kufika Kilosa. Mashine ya kwanza inakaribia kufika Kilosa ili tuweze kuanza kutoboa. Na utoboaji wa hapa mwezi wa 7 mwanzoni hapo tutaweza kuanza kutoboa taneli yetu. Hapa tuliposimama ni taneli namba 2. Tunaita taneli 2 entry. Hapa ni mahali pa kuingilia, na tutakapoenda upande wa pili utaona tunaita tunnel 2 exit portal. Kwa hiyo hapa kwenye entry na kule kwenye exit maandalizi yote tunaendelea kuyapeleka mwishoni. Hii imeendelea vizuri zaidi na kule wanamalizia.
Pengine mhandisi Kataraia, tungefahamu namna utoboaji utakavyofanyika utakuwa wa namna gani?
Unachoronga kidogo. Kwa mfano kama alivyokuwa anaelezea mtaalamu hapa, wanakwenda wanapiga picha, wanaita face mapping. Kama hapa ambapo wameshaandaa sasa, wameshachukua picha ya hapo kuona je miamba iko katika hali gani ili waanze kutoboa. Hicho ni kitu kitakachokuwa kinawaongoza cha kwanza. Utoboaji hapa wakati fulani watakuwa wana tunaita kudrill kitaalamu. Kama unachoronga hivi char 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 char, unatoa. Vile unavyotoa tumeshaandaa mahali unaenda kumwaga kule. Wakati mwingine sehemu nyingine wakikuta mwamba ni mgumu kidogo, watakuwa wanapasua kwa kutumia baruti kitaalamu ambazo hii tunaita New Australian Method, ambayo itakuwa ndio mbinu tutakayokuwa tunatumia kutoboa. Kwa hiyo zote zitatumika. Unachoronga na kutoa, lakini pia na kupasua, ile tunaita blasting kwa kitaalamu.
Mhandisi Chedi Masambaji ni mhandisi mshauri mwelekezi kutoka kampuni ya Korail, ambao hawa ndio wanamshauri mkandarasi katika ujenzi huu wa reli ya kisasa ya SGR, ambaye hapa amezungumzia kuhusu ujenzi huu.
Kwa jumla sasa hivi kazi inaendelea vizuri kabisa. Tunaweza kusema imeshafika ni katika utekelezaji spidi katika kilele, kwamba kila mahali kazi inaenda kwa kasi kubwa kabisa. Hapa tulipo ni awamu ya pili, ni section kuanzia Morogoro kuelekea Makutupora. Lakini tunnel hii hapa naona tunnel namba 2 ina urefu wa kilomita 1. Kwa hiyo kazi ya utoboaji itafanyika pande zote mbili, sehemu ya kuingilia na sehemu ya kutokea. Kwa hiyo kutakuwa na timu mbili, timu ya huku na timu ya upande wa pili, ambazo zitakuwa zinakuja mwisho wa siku zitakutana katikati. Kwa kufanya hivyo inasaidia kutekeleza hii kazi ya uchimbaji tunnel ya pili kwenda kwa kasi zaidi na kumaliza mapema zaidi. Baada ya hapo timu hii hapa itarudi nyuma upande wa Kilosa kwenda kutoboa tunnel namba 1 ambayo ina urefu wa takriban mita 400. Na ile timu ya upande wa pili itaenda kwa tunnel namba 3 na tunnel namba 4. Kwa ufupi hiyo ndio kinachoendelea kwa hapa. Vile vile upande kuanzia Dodoma kuna timu za ujenzi zinaendelea kule, kazi ya kujenga tuta imeshaanza. Kule kuna timu kama 4-5 zinafanya kazi ya ujenzi.
Reli TV imejumuika na wataalamu wote wanaosimamia mradi huu ambao wamekuwa na utaratibu wa kila mwezi wa kukagua maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida. Na mtazamaji, hapana shaka mambo yanazidi kunoga, na hapa ambapo nashuhudia ni Kilosa, maeneo ambapo patatobolewa mahandaki ambayo treni itapita kwa ndani, na kama ambavyo nashuhudia wataalamu mbalimbali ambao wanahusika kwenye ujenzi huu wakiongozwa na shirika la reli Tanzania TRC wamekuja kuangalia maandalizi ya utoboaji wa handaki hili. Kutoka hapa Kilosa, Beni Monantala, TRC Reli TV.